Kawaida yao tutashangilia magoli ya wageni, wao kushiriki wa mashindano hawawezi. Cha msingi ni wanapigwa nje ndani. Timu pekee ambayo inaweza kulitia taifa aibu nje ndani, wao kushangilia magoli ya wageni. Haya, niambie, watashangilia goli la nani? Mwaka jana wataka kushangilia goli la Ibu, imeshindikana. Mwaka huu wameenda, maskini ya Mungu, ndio hivyo tena.
Yamewakuta aliyowakuta.
Tutafanyaje? Ndio tunawabeba sasa. Tutafanyaje ndugu yangu? Wacha washangilie sasa, watashangilia kitu gani? Niambie wewe. Wanacheza ukitoa ligi ya ndani chagulia mashindano mengine wanacheza. Kwa hiyo wacha washangilie ndio wajue ladha kwamba kumbe kufunga ukiingia mashindano ya kimataifa kumbe ni utamu, burudani, mambo bulbul. Hivyo yani. Mmemaliza maswali?
Katika mechi kadhaa zilizopita Captain John Bocco alionekana kwamba hajafanya vizuri, lakini leo alipoingia alionekana amebadilisha mchezo. Unazungumziaje performance ya Captain Fantastic?
Mimi nafsi kwanza, hilo ni fundisho sio kwa John Raphael Bocco. Hilo ni fundisho kwa mashabiki ambao wanamwataki mtu kutokana na jambo fulani. Mchezaji huwa anapitia kuna vipindi tofauti tofauti. Umeona John Raphael Bocco kwenye ligi hakufanya vizuri na watu wengi wamekuwa wakimtupia lawama, Bocco hivi, Bocco hivi, lakini mwalimu bado ameendelea kumwamini na kumpa nafasi. Kuna wakati mashabiki tusiwe wapenzi wa wachezaji, tuwe wapenzi wa mpira, tuamini kwenye wachezaji wetu. Mara zote tutaweza tukashinda. Kwa hiyo leo John Raphael Bocco ameingia na mwisho wa siku ameweza kutengeneza nafasi ya penalty, lakini ameweza kutengeneza assist ya pili ambayo Peter Banda, daktari, mchezaji ambaye pia amecheza mashindano makubwa Ulaya. Tunarudia tena, ndo mchezaji ambaye amechezeshwa AFCON hapa ndani hapa. Ukitoa hizi timu nyingine walimtoa sijui Mdaka Mishale kule alikuwa yeye anabeba mabegi ya wenzake. Sijamuona amecheza boli, lakini Peter Banda umemuona. Kwa hiyo tuendelee kuombea wachezaji wetu na naamini John Raphael Bocco atarudi kwenye kiwango chake na kila mshambuliaji wetu atakaa.
Kwa hivyo niliwaambia vijana wawe na subira. Kwa hivyo kuanzia sasa nadhani gari imeshawaka, milango itafunguka nje na ndani. Mechi zote sasa kwa moto.
Tuizungumzie ile penalty kama wewe mdau wa mpira na mpira wa hapa Tanzania.
Ndio.
Yusuf Mhilu, kwa ile penalty, tukiacha unafiki, tukiacha ushabiki, ni halali kweli kwa ile penalty?
Ndio. Ndio. Penalty ni halali sababu alidakwa mguu. Ile ni mbinu ya mchezo. Alidelay kidogo na golikipa akamfuta mguu. Kwa hivyo lazima uwe na mbinu mchezaji, uwe mjanja mjanja. Mambo ndo kama haya mnavyoona.
Baada ya mechi hii mnarudi sasa kwenye FA.
Ndio.
Mnaenda kukutana na Masau Bwire. Unamwambiaje sasa Masau Bwire kwamba ushindi mtaendelea kufanya vile ambavyo siku zote kwa Mkapa kwamba hatoki nje?
Akae chonjo. Akae chonjo. Nilikuwa nimeenda Ziwa Nyasa, sasa milango imeshafunguka. Mambo yataenda vizuri kama ilivyopangwa. Watu wakae chonjo, Simba wote wakae mkao wa kula. Sasa ni mwendo mdundo.
Kwa hiyo unamwahidi goli ngapi huyo Ruvu Shooting?
Siwezi kusema goli ngapi. Si leo wachezaji wataamka vipi siku hiyo. Lakini lolote linaweza kutokea kuanzia goli 2 na kuendelea.
Kwamba huu moto ndio utaendelea kuwa hivi hivi?
Huu moto umeshawaka tayari. Kila mtu ambaye anaona mnyama anakuja akae chonjo.
Hebu wazungumzie mashabiki wa Yanga ambao wanaibeza Simba.
Yanga mimi nawapa pole sababu sio level yetu sisi. Sisi level yetu kwenye 10 bora Afrika. Sasa wao hata 50 bora hawamo. Kwa hivyo endelee kujifunza kupitia mnyama.
Watu waendelee kupata mazoezi.